Kwa hiyo Mungu atatupa neema, tutashinda. Naomba tusome tena andiko letu, some ule mstari wa kwanza na wa pili, alafu tuendelee. Ujumbe wetu unasema kurudisha mateka.
Samueli 30 mstari wa kwanza na wa pili. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao walikuwa wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi ni Mwisraeli, na wakati ule alikuwa amekimbia mikononi mwa Sauli, akawa anaishi kuna mji mmoja unaitwa Siklagi, na akawa na ushirika mzuri na mfalme wa Wafilisti. Daudi alimuua Goliath Mfilisti, lakini watawala hupita, adui anaweza kuwa rafiki. Kwa hiyo wakati ule mfalme wa Wafilisti akawa rafiki yake sana na Daudi, kwa sababu wakati ule Daudi amekimbia kutoka kwa Sauli, akamfuata mfalme wa Wafilisti, akamwambia, ninaomba baba yangu na mama yangu wakae kwako, kwa sababu hatujui hatima itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati ule Biblia inasema majeshi ya Israeli yalitaka kupigana na majeshi ya Wafilisti. Kwa hiyo Wafilisti na Waisraeli wanataka kupigana, lakini Daudi ni rafiki wa Wafilisti. Wafilisti maana yake ni adui wa nani? Wa Mungu, waabudu miungu, waabudu sanamu. Kwa hiyo wakati ule mfalme Akishi wa Wafilisti akamwambia Daudi, twende na mimi vitani. Maana yake Daudi aende akawapige Waisraeli wenzake. Kwa hiyo wakati ule Biblia inasema Daudi akakubali, akachukua majeshi, wanajeshi wake waliokuwa nao ngomeni, wakaanza kwenda kupigana na Waisraeli. Kwa hiyo wakiwa njiani wanaenda vitani, baadaye wale wakuu wa majeshi wa Wafilisti wakasema, lakini huyu ni Mwisraeli, anaendaje kupigana na Waisraeli wenzake? Tusije tukabeba adui tukafika huko njiani akaamua kupigana tena kinyume na sisi. Wakamwambia Akishi, mwambie arudi nyumbani. Akasema hapana, huyu ni Daudi tu ambaye amenisaidia mambo mengi, tumepigana vita, ameweza kutusaidia. Sasa hivi hayuko tena kwa Waisraeli, amefukuzwa. Lakini wale wakuu wa majeshi wa Wafilisti wakasema hapana, hatutakwenda naye, lazima arudi nyumbani. Kwa hiyo Daudi akaambiwa na Kishi, Daudi, ninakupenda sana, natamani kwenda na mimi vitani, lakini wakuu wa majeshi yangu wamekataa. Kwa hiyo rudi ukakae kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Daudi akaanza kurudi na wale wanajeshi wake. Wakati anaenda akafika pale Siklagi alipokuwa amekaa, akakuta mji aliyokuwa anakaa ule mji wa Siklagi umetekwa. Waamaleki wameingia, wameupiga mji, wamewabeba wakina mama na watoto, wamebeba na mali zote. Kwa hiyo wameondoka nazo. Yupo Mungu ambaye alikuwa ametupa wake hawa. Yupo Mungu aliyekuwa ametupa mali na watoto, anaweza akafanya kitu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wa Tunaweza tusifikiri sana, tunaweza tusimuone Mungu sana, kwa sababu tatizo huwa limesimama na lile tatizo ndilo linaloonekana, na kadri tunavyolitafakari linatunyonya ile nguvu ya Mungu. Biblia inasema hivi, Daudi alipoendelea kutafakari, wale wengine hawana chembe ya Mungu tena ndani mwao, wanaona Daudi amewaletea shida. Lakini Daudi akiwa amechoka, Biblia inasema wakalia sana mpaka nguvu zikawa zimeisha, nguvu za kibinadamu. Maana yake hata nguvu ya kurusha mkuki haipo, hata ile nguvu ya kumfuatia adui haipo, kwa sababu wamechoka. Lakini Biblia inasema hivi, Daudi akajitia nguvu katika Mungu, akaenda akamuuliza Mungu, akamwambia Mungu, niwafuatie Waamaleki hawa, ninaweza kuwapata? Tunaweza kuokoa chochote? Mungu akamwambia nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufunguo wa kufanikiwa jambo lako uko katika wakati wa kufahamu nani anaweza kukusaidia. Wakati hujaweza kuona mtu anayeweza kukusaidia, hauwezi kutoka kwenye shida ile, kwa sababu utaendelea kuitafakari, utaendelea kuitafakari. Wakati shida unaitafakari, inazidi kukunyonya na kukunyonya na kukunyonya, wakati ule unaendelea kuliona tatizo ni kubwa. Na ndiyo maana watu wengine husema, sasa nimefika mwisho, bora nikajinyonge. Tatizo. Lakini akigundua ni nani anaweza kumsaidia, Daudi akasema, jamani, hakuna msaada kabisa. Akamwambia Mungu, ninaweza kuwafuatia hawa? Mungu akamwambia unaweza. Mstari wa 18 19.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki.
Ndio. Ndio.
Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao.
Ndio. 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 Ndio.
Daudi akavirudisha vyote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akaamua kwenda kuwafuatia Wafilisti wa Waamaleki. Walipokuwa wanaenda njiani, Biblia inasema wakawapata, halafu hawakuweza hata kuangamizwa ndugu yao mmoja, wakawarudisha wake zao na watoto wao na mali zote zikaweza kurudishwa salama, hakuna kitu kilichopotea. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wameuona msaada wao unaweza kupatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati mwingine huwa tunaona tunapoteza vitu, unaweza ukaona unapoteza kitu fulani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ni kwa sababu ya moyo wa mashaka na wasiwasi. Ni kwa sababu hatumtangulizi Mungu na kumweleza Mungu kile tunachotaka kukifanya. Tunataka tufanye sisi wenyewe. Tukitaka kufanya sisi wenyewe, tatizo litakuwa kubwa. Utaanza kuona hili haliwezekani, jambo hili ni gumu. Daudi akaona Bwana anaweza kufanya kitu, akaamua kuwafuatia Waamaleki. Lakini angelikata tamaa na hawa watu wangeliuana pale, watoto wao wangeendelea kutokomea na mali zao zingeendelea kutokomea na kila kitu kingeendelea kutokomea. Lakini alipogundua ya kwamba kuna msaada mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upo msaada kwa mwanadamu, hata kama kuna jambo ambalo ni gumu kabisa haliwezekani, lakini kumbuka uko msaada. Na ndiyo maana hata Mungu mwenyewe alipoangalia wanadamu wakikamatwa na shetani, walipokuwa mateka wa shetani, Mungu akawa anauangalia mchezo unaoendelea duniani. Akaona wanadamu walivyokuwa wanateswa, akaona shetani alivyokuwa anawagandamiza wanadamu na kuwafanya Namna. Mungu akasema hakuna msaada. Yesu akasema ninaweza kwenda kuwasaidia. Haleluya! Ndiyo maana Yesu akaiacha mbingu yake na enzi yake akaja duniani ili kuwasaidia wanadamu. Kwa hiyo Yesu alitumwa kuja kutwaa mateka waliokuwa wametekwa, kama mateka waliokuwa wametekwa wa Daudi. Daudi akajitoa akasema, ninawafuatisha Waamaleki nami nitaenda nikapigane nao. Alipoenda kwa Waamaleki, Biblia inasema hakuna kitu kilipotea, vitu vyote vilirejeshwa na vikaweza kurudi vikiwa salama. Ndivyo Yesu alivyofanya. Alikuja akatukomboa, akaturejesha, tuko salama kabisa. Lakini ni sisi wenyewe ndio tunaona mashaka na moyo wa hofu. Sisi ndio huwa tuna mashaka, hatumwamini Mungu. Tunaona mtu akiwa na pesa anaona ni ile ile ni rungu lake la mwisho, likiisha hili anasema kama yule nani, kama yule mama wa Sarepta, hii tu peke yake ikiisha tutakufa na mwanangu, hatuna namna nyingine. Lakini Elia akamwambia hapana, yupo Mungu aliye hai, kapu lako la kukandia unga halitapungua, fanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mwanadamu aliye hapa duniani Mungu ameweka kusudi ndani mwake. Ukiona tunayumba na tunapata mashaka kwa sababu hatutaki kulisimamia lile kusudi. Tukilisimamia lile kusudi, Mungu atafanya kazi yake, kwa sababu alikuja kutuokoa, alikuja kufanya sisi ili mambo tunayoyatenda yaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni sisi, kwa sababu yetu sisi Mungu alimtoa mwanawe. Nikiwa sina pesa leo ni kama Yesu tu, leo nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Lakini asiyeamini hawezi kuiona kesho. Mwamini Mungu. Yesu alikufa, siku ya tatu akafufuka. Unaweza ukawa huna amani leo, lakini kesho utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ni zetu na mashaka ni ya kwetu. Tena wakati mwingine tumeshindwa kujiachilia. Jiachilie kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga akienda kwa baba yake au kwa mama yake hawezi akajua hapa kuna jungu la maharage. Anajua mama yake atamdaka, anajua mama yake atamshika, anajua baba yake hawezi kumwachilia. Tukijiachilia kwa Bwana, tukaamua kufanya huduma kama Daudi alivyokuwa amejiachilia kwa Bwana. Na sijui Daudi alikuwa anatafakari nini, lakini wakati anaenda kupigana na Waisraeli, nafikiri alikuwa anamwambia Mungu, wewe wajua hii ndiyo damu yangu, lakini naenda kupigana nao. Mungu akafanya njia, na labda Mungu alifanya hivyo hata wale wakuu wa majeshi wasingelalamika, angeambiwa tu baadaye, Daudi, nyumbani kwako kumetekwa. Kwa hiyo angerudi kutoka vitani, asingeenda kuwapiga Israeli. Lakini sisi tunakuwa na mashaka, tunajua kile kitatokea hata kabla Mungu hajasema kitatokea nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaona watu wamejiachilia kwa Mungu, Mungu amewabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda msibani baada ya hapa. Kuna kanisa letu liko kijijini kabisa kule, sehemu moja inaitwa Marogoro. Ni sehemu ngumu, hakuna daladala, kuna bodaboda tu, barabara ya Tundwi Songani. Kuna mama mmoja alifariki, mchungaji hayupo.
Safiri na hata leo tena kuna msiba pale. Ni Mungu mwenyewe anajua anafanya nini. Kwa siku ile nimeenda msibani, ilikuwa Jumanne. Nimehubiri, nimemaliza kuhubiri. Nilikuwa na wachungaji wenzangu pale, kulikuwa na mchungaji wa KKKT, mchungaji wa TAG kanisa la Vikindu na wachungaji wengine wengine. Nimemaliza kuhubiri, twende makaburini. Yule mchungaji wa TAG akaniuliza, mchungaji, una usafiri? Nikamwambia si. Akasema, basi twende tupande gari langu. Simjui, sijawahi kumuona wala yeye hajawahi kuniona. Tumekutana msibani. Kwa hiyo tumeenda, tumefika makaburini, ananiambia mchungaji, nina wageni pale kanisani, ninahitaji kwenda. Kuna wageni wamekuja kupeleka injili, lakini nakuachia gari hii na dereva. Utakapomaliza ratiba zako zote, fanya ratiba zako zote, alafu utalileta Vikindu pale kanisani. Nilimshangaa Mungu, hali ya mpya kabisa. Huko barabara zenyewe ni za ovyo. Kwanza mimi nikataa kukataa, huyu mchungaji anataka kunijaribu. Hii gari ikipata ajali nani atatengeneza gari? Barabara za kule ziko hivi. Nafikiri nani anapofahamu kule, Baba Elia aliwahi kupita sana ile barabara ya Morogoro. Barabara ziko hivi, mara hivi, mara hivi, mvua zimenyesha. Lakini Mungu akanipa neno kwamba watu wamejishusha kwa Bwana, ndiyo maana Mungu amewabariki. Umri wake mkubwa, mimi ni mdogo kwake. Nikikuonyesha message tulizochati naye, ananiita baba. Baba, umefika salama mzee? Baba. Hapa nani amewahi kuniita baba? Sisi ni kama jamaa. Halafu unategemea Mungu akupe baraka mtu wa Mungu. Mchungaji umri mzee, ana kanisa la watu 500 pale Vikindu la TAG. Ananiita baba. Baba, umefika salama. Baba, nimependa huduma yako. Nikamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu jishushe kwa Mungu akubariki. Nikawa najiuliza, wana nini cha ziada? Wana nini cha ziada? Wamemwangalia tu Mungu. Mungu. Kwa hiyo wameamua kumwangalia Mungu, na aliponiona akamuona Mungu ndani yangu. Angeliniona kwamba amemuona Sylvester tu. Sylvester tu namwachia hali yako Bariadi. Hali nini? Hali yako mpya. Sylvester simjui. Nimekutana naye msibani, anahubiri msibani. Lakini alinifundisha kitu cha Mungu. Hata mimi nilijifunza. Jifunze mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jifunze kutumia nafasi uliyo nayo. Mungu akikupa nafasi uliyo nayo, hebu jaribu kuitumia kwa ufalme wa Mungu. Jaribu kutumia. Lakini sipati picha lile kanisa letu pale Morogoro. Ni kanisa dogo. Lakini siku ile lilikuwa limefanya mambo ya ajabu sana. Wamepika chakula wao wenyewe kanisa. Chakula kizuri kabisa. Wamenunua maji ya kunywa msiba. Watu walikuwa wengi, wametoka mpaka wapi huko si? Wametoka Mbopo huko Tegeta. Wamenunua soda. Nikawaambia jamani, mmesaidiwa na missionary. Nasema hatuna missionary sisi. Ni sisi wenyewe. Wamepika chakula cha msiba wenyewe. Wamegharamika kila kitu. Lakini leo wamepata msiba, sijui leo wanafanya nini. Lakini Mungu awatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikajifunza kwa kanisa la KKT, walikuwepo na wao, nimekwambia wamekodi Costa kutoka wapi? Mbopo, wanakuja msibani, wamekuja na Costa lao pale, eh? Kwa hiyo wamekuja msibani, wakaleta yale maua makubwa hivi la duara. Mshirika wao alikuwa sisi mshirika wetu yule mama sio mshirika wetu, mtoto wake ndio mshirika wetu. Mtoto wake mwingine ndio mshirika wa TAG. Mtoto wake mwingine ndio mshirika wa KKT. Ana washirika watoto watatu. Kwa hiyo wameleta lile ua kubwa kuja kumfariji na bahasha yao. Nikasema hawa watu unaweza ukawanyang'anya huyu mshirika, unaweza ukamtoa. Upendo unatembea wa ndani kwa ndani. Ukitaka kuwavuna watu, wafungulie moyo wako. Kabla hujaufungua wenyewe wameshausoma. Ukiwafungulia moyo wako utawavuta wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wengi kwangu. Lakini Yesu atainuliwaje? Anataka kumuona Baba Miles anampenda mtu fulani kanisani. Anataka kumuona mtu fulani anamheshimu mtu fulani kanisani. Hata yule ambaye anaonekana hana thamani kabisa kanisani. Kuna watu wengine tunaona wana thamani na wengine hawana thamani, lakini mbele za Mungu wanadamu wote ni sawa. Ndiyo maana Yakobo akasema, alionya akasema, jamani, wanapoingia kanisani mwenu watu wenye mavazi mabovu, anatumia lugha hii, watu wenye mavazi mabovu, mnawaambia wewe kaa hapa kwenye miguu yangu, mzee wa kanisa kaa hapa. Mwenye mavazi mazuri wewe, kaa hapa wewe, mazuri mazuri. Yesu ana maana sana kwamba tunaweza kuwaonyesha watu mioyo tuliyo nayo. Watu wanaweza kuusoma upendo tulio nao. Ukimpenda Yesu utampenda mwanadamu, lakini ukimchukia mwanadamu utamchukia Yesu. Hakuna aliyempenda Mungu akamchukia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu vingi Mungu anataka kutenda kwa ajili yetu, na ndiyo maana Biblia inasema hivi, Yesu alipokuja duniani akatoa mateka, akaenda mpaka kule kuzimu, akamnyang'anya shetani zile funguo za ufalme wa Mungu, akamnyang'anya kila namna ya mamlaka kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kanisa liko duniani ili liweze kufanya kitu fulani, ili wanadamu waone, waweze kuvutwa, waweze kuvutwa, waweze kuingia katika mpango wa Mungu. Ingia kwenye mission ya Mungu, kwamba Mungu, wewe uliacha mbingu yako ndio, ukaacha kila kitu na enzi yako ndio, na mimi nataka kufuatana nawe, nataka kuacha vyote, nataka nionyeshe upendo ule uliomuonyesha yule Legio wa makaburini, ukamponya mapepo yake, na mimi nataka niwaone watu waliokuwa na shida, niweze kutenda kitu kwa ajili yao. Nakwambia maisha yako hayatakuwa hivyo. Amua, mtu wa Mungu, tuamue kufanya kwa ajili ya Bwana kila namna ya nini, ya neno, ushindi na mafanikio yetu yapo hapa kwenye ulimi huu. Tukisema tunataka kubomoa ngome za shetani, zitabomoka. Tukisema hapana, hii haiwezekani, sisi haiwezekani, tunajiwekea wigo namna hii, tunamjengea shetani wigo, shetani atakaa, halafu atatuburuta sasa. Tukisema tunataka kutembea na Mungu aliyeiacha mbingu yake na enzi yake, akaenda duniani akatoa mateka, halafu wale mateka akawarejesha tena, na sisi tunataka tutoe mateka. Kuna wanadamu wapo wengi walio na matatizo, wengine ni wagonjwa, wako mahospitalini hawana msaada, wengine ni wagonjwa wako Yesu asifiwe. Siku ukiona huna pesa, kanisa si tunaomba pesa hapa, uje hapo useme, mchungaji, mimi ni sadaka mwenyewe, nitumie unavyotaka, nitume kokote pale. Utaona Mungu atakachokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anachuchumalia kutuinua. Bwana anachuchumalia kulibariki kanisa. Bwana anachuchumalia kutenda mambo makubwa. Lakini ni nani aliye tayari kutumiwa? Nataka nikwambie uwe tayari, na Mungu ataenda kutenda mambo makubwa kuliko unavyotarajia. Kama Daudi alivyowarudisha wale mateka, na wewe utarudisha mateka wengi, na wewe utarudisha mali nyingi. Hata mali zako zilizopotea zitarudishwa tena, hata watoto wako waliopotea watarudishwa tena, na mateka wa ndugu zako watarejeshwa. Mungu yupo anaishi. Mungu sio mwanadamu akasema uongo. Lakini ni namna gani tuamue? Tusimame watu. Simama pale ulipo. Haleluya. Bwana anatafuta mtu anataka kufanya kitu duniani. Anataka kufanya kitu duniani. Anataka kufanya na wewe. Anataka kufanya na mwanadamu yeyote. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Bwana wangu. Mimi kweli, mimi nasafiri kweli duniani, kupumzika sipaoni. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu. Mwambie Mungu, nataka niwe chombo cha kukutukuza wewe duniani. Mungu huwainua watu wowote wale. Biblia inasema Mungu humuinua mtu yoyote amtakaye. Usijione mdogo, usijidharau. Ni wewe kuamua kwamba Mungu, ninataka kuwa chaneli yako ya baraka duniani. Nitawahubiri wenye dhambi, nitawaombea wagonjwa, nitawafungua walio katika vifungo vya namna mbalimbali. Bwana akutumie, Bwana akutumie. Twende tukaseme maneno machache, tuombe mbele za Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mbinguni, angalia watoto wako hawa, Mungu. Ni wewe uliyewaleta katika ulimwengu huu, si kwa bahati mbaya. Unao mpango uliokuwa sahihi, unao mpango uliokuwa kamili, unao mpango usioweza kuzuilika na wanadamu. Bwana wa mbinguni, wainulie mkono wako e Mungu, wapiganie e Bwana wa uzima, wape kushinda katika ulimwengu huu, wape nguvu ya uzima katika maisha yao. Angalia Bwana wa mbinguni, tunapoielekea Pasaka, Pasaka wakati wa kuteka mateka, ambapo Yesu aliteka mateka, akateka kwa ajili ya kanisa.
Jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wainulie mkono wako. Roho Mtakatifu watendee yaliyo mema. Roho Mtakatifu watendee yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Ninazikanyaga chini nguvu za madhabahu za shetani, mipango mibaya ya adui na nguvu za adui na kila namna ya chochote katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mamlaka yoyote, ninaangusha mamlaka yoyote na ngome za adui na kila namna ya chochote kinachotembea kinyume tunakivunja kwa jina la Yesu. Roho ya maachilio Bwana Yesu, achilia katika maisha ya watu hawa. Ee Mungu wa mbinguni, kila namna ya nguvu yoyote yenye kuteka walivyo navyo tunaiharibu na kuiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Tembea nao, simama nao, mkono wako Mungu ukawe nao, wainue Bwana, watendee mema, kazi zako zikathibitike na nguvu yako Bwana ikaonekana.
Jeshi. Asante Yesu. Katika jina, katika jina,
Wape kumiliki uchumi mkubwa, wape kumiliki vilivyopotea katika jina la Yesu Kristo.
katika jina, katika jina,
Wape kutengeneza mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Wape kuimiliki dunia. Hawa si watu wa kukosa, hawa ni watu wa kwako uliojiumbia mwenyewe. Una mpango nao, una makusudi nao, unatamani kuwabariki, unatamani kuwainua katika jina la Yesu Kristo.
Kristo Nazareth.
Baba wa mbinguni, wainulie mkono wako wakakuone katika jina la Yesu. Amen. Tumshangilie Mungu. Haleluya. Hautakuwa mdogo hata kidogo. Endelea kumwangalia Mungu. Amua kutafuta vilivyo vya kwako. Mwambie Bwana, ninataka urejesho wa haki yangu. Mungu hakutuweka hapa kama watu watangatangaji duniani. Analo kusudi, anao mpango kwako. Mungu akubariki. Baba, uwatendee mema watu hawa, mkono wako uwe pamoja nao. Waliokuwa na wagonjwa majumbani mwao, ninawasogeza katika mikono yako yenye nguvu. Kila namna ya ugonjwa uliowakamata, wawe ni ndugu zao au watoto wao, uachie kwa jina la Yesu. Homa za vipindi, malaria na kila namna ya udhaifu unaoinuka kwa wanadamu, ninauondoa kwa jina la Yesu. Natangaza uzima na amani katika familia zao. Natangaza kutoshelezwa katika familia zao. Mahitaji walionayo Mungu yakaondolewe, uwape neema ya kukuona wewe kwa jina la Yesu,